Dawa niliambiwa kwamba utamtengenezea dawa akiwa design hii na wewe ukiwa na design hii. Mimi mwenyewe hilo nilipinga sana, sio kwamba labda nilipenda, mimi mwenyewe nilipinga sana, lakini niliambiwa kwamba hayo ndio masharti ya kazi na kazi ndivyo ilivyo na inatakiwa nifanye kazi. Na mimi ndio natakiwa nifanye kazi kwa sababu bado ndio niko kama nafundishwa kazi. Kwa hiyo kama nafundishwa kazi, kwa hiyo lazima kuna magumu ambayo natakiwa nipitie ili niweze kukomaa kwenye kazi. Sababu kama nitashindwa kufanyia dawa nikiwa uchi au ukiwa uchi, mimi siwezi kwenda, siwezi nikaenda kutengeneza mji wa mtu nikafaulu, kwa sababu kuna design nyingi za kutengeneza mji. Kwa hiyo unaweza kufika kwenye mji ukaambiwa kwamba bana, huu mji sisi tunasumbuliwa sana na wachawi. Na wachawi design unaokuja we mwenyewe nadhani hata kwa historia unaijua kabisa, hata kwa kuangalia kwenye video ulishaona wachawi jinsi wanavyoingia kwenye mji na nini. Kwa hiyo jinsi wachawi wanavyoingia kwenye mji, kwa hiyo lazima uitengeneze dawa kulingana na mazingira ya mchawi anayoingia kwenye mji. Sasa kama ukikuta huo mji unasumbuliwa na wachawi, hiyo dawa unaitengeneza vipi? Na unapokuwa unaitengeneza dawa, kumbuka kwamba baadhi ya watu wa familia pale wanaotakiwa wawekewe nguzo, na wao wanatakiwa wawe mazingira kama ya kwako wewe. Haijalishi kwamba awe mzee awe kijana awe nani, wanakuwa kwa mazingira ya kama wewe. Sasa nitashindwa kufanya kazi, ambia kama ni hivyo hakuna namna, kwa sababu hata nikiongea nifanyeje, imeshatokea, umeshaniona, nimeshakuona, hakuna namna. Basi akakaa pale, tukaendelea na story nyingine. Akanambia bana, wewe umeshamaliza dozi, umeshamaliza dozi, umeshakuwa fresh, kwa hiyo muda wote unaweza kuondoka. Nikamwambia mimi muda wote ninaweza wa kuondoka hapa, kwa sababu zimebaki kama siku mbili, maana leo ni siku ya pili naogea dawa, kwa hiyo ni siku ya tatu kesho nikishamaliza dawa. Kwa hiyo kuanzia kesho kutwa hiyo ninaweza sasa nikaamua mimi mwenyewe naelekea wapi. Akasema basi poa. Akanambia basi umeshakuwa fresh, vipi kuhusu ile swala ambalo wewe uliniambia? Nikamwambia kuhusu ile swala bana, mimi sana kwa sasa hivi hata nikisema kwamba naongea na wewe nikupange, siwezi kukupanga lolote, kwa sababu mimi mwenyewe hata nitakapotoka hapa mimi sijui naelekea wapi. So kama sijui naelekea wapi, siwezi nikakupanga kitu chochote zaidi sana nikupatie tu namba ya simu, umeona. Kwa hiyo nikishakupatia namba ya simu, mawasiliano yatakuwepo. Kwa hiyo na imani hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaribika. Akasema basi sawa, hamna noma. Akasema basi fresh. Baadaye akawa ameondoka, akasema muda wa kula, ngoja nikalete chakula. Nikamwambia basi poa. Akawa ameondoka kwenda kufuata chakula. Kipindi ameondoka kwenda kufuata chakula, nikawa nipigiwa simu na Stella. Stella bana akawa nipigia simu sana, yule sister yangu. Ni sister ambaye alitokea kunikubali yeye mwenyewe binafsi katika moyo wake, sababu ni mtu ambaye tulikutana naye kwenye mazingira yale, na toka siku hiyo baada ya kulipa taarifa ya yule mzee, alikuwa ni mtu wa kunifuatilia na alikuwa ni mtu wa karibu sana, na yani alitokea kunizoea sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kunijulia hali mara kwa mara. Kwa hiyo siku hiyo amenipigia simu, kaiangalia simu, sikuwa niko sawa, nikataka niache kuipokea ile simu. Baadaye simu imeita ikakata. Baadaye ilivyoita ikakata kama sekunde kadhaa, ikawa imeita tena. Kaona ngoja tu nimpokelee tu huyu sister yangu. Basi kumpokelea simu, mpokea simu, akaniambia SINYA vipi? Nikamwambia fresh, uko wapi? Nikamwambia niko kwa bibi. Akaniambia upo kwa bibi? Akasema sasa kuna yule mzee ambaye aliwahi kukuajiri unamkumbuka? Nikasema namkumbuka sana, siwezi kumsahau yule mzee, kwanza alinisaidia kunitoa ndani. Akasema sasa huwezi amini, yule mzee amenipigia simu kwamba nimuombe msamaha. Akasema wewe huwa una ukaribu na Sinya bana, kutoka amefika hapa Sinya amekuwa ni mtu wako wa karibu sana na wewe, na naona ni mtu kabisa unaoweza ukazungumza na Sinya, huenda ukaweza kunipatia msaada. Basi ongea na Sinya, mwambie Sinya bana, mimi anisamee tu, aniachie tu niwe sawa, kwa sababu Sinya amesababisha nimefukuzwa kazini pasipo mimi mwenyewe kuelewa kama nimefukuzwa vipi. Katika ufuatiliaji hapa na pale, aliyosababisha ni Sinya, na mtu sehemu niliyoenda na nimeambiwa kwamba anaotakiwa nifungue ni nani? Ni Sinya. Akaambia nimekwambia hivyo eti. Akaambia huyo mzee ni mpuuzi, wacha naye hata usimsikilize kitu chochote kile. Akaambia kwa nini umemkazia hivyo? Nikamwambia huyo mzee bana, Mzee aliyoendelea huko, nadhani baadhi ya mambo nilikwambia, alafu pia baadhi ya mambo mengine mimi sikuweza kukuambia. Huyu mzee ilifika sehemu mpaka alitangaza kwamba mimi anipige risasi, lakini kwa vile sehemu niliyokuwa na nini, niliweza kusaidiwa na baadhi ya watu na mambo yangu yakaenda sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuja nikamkutanisha katika maisha, tukakutana na nini hapa na pale, tukapeana onyo, lakini mwisho wa siku alikuja akaondoka. Umeona, baada ya kuondoka mimi nikawa nimemfanyia maelekezo kwa sababu niliambiwa kwamba huyu mtu baya ni mbaya wako, unataka kumpa sababu gani? Mimi niliona kwamba siwezi kumtoa duniani, alafu nikiangalia umri wangu ni mdogo, alafu bado naendelea kuishi. Kwa hiyo nikaamua kwa vile yeye ni jeuri na anatumia cheo, basi wacha nimtoe kwenye cheo hicho ili arudi kuishi kama raia wengine, ili tuone atafanya nini. Yes, yuko na uwezo na pesa na mali nini, ni mfugaji pia ni mkulima, yuko fresh, ana miradi mingi tu, kwa hiyo ana uwezo wa kuishi. Kwa hiyo sio lazima aishi kwa kutegemea kwamba labda mshahara na nini. Yule hata kama asipopokea mshahara bado anaendelea kuishi tu. Kwa hiyo achana naye, hata usimsikilize chochote kile. Akaniambia basi sawa, hamna shida. Nikamwambia basi fresh. Sawa. Akawa amekata simu kidogo, Neema akawa ameleta chakula pale, tukawa tumekula. Na siku hiyo amekula na mimi. Kaambia vipi, mbona leo unakula na mimi? Akanambia kwani ni vibaya nikila na wewe? Nikamwambia sio vibaya, lakini imekuwa ni ghafla, maana toka nimekaa hapa hivi karibia sasa miezi miwili nakimbilia, lakini haukuwahi kukaa na mimi hata siku moja zaidi ya kuniletea chakula tu na kuondoka. Nikamwambia haya basi poa, hamna noma. Akaendelea kula. Wakati tunaendelea kula, akaniambia sasa mimi bana siwezi kuficha bana, kuna siku moja tulikuwa tumekaa, tulikuwa mimi na bibi na wadogo zangu pia. Basi wakaja wakaniambia kwamba, nilikuwa wakazungumza, akasema bana, huyu Sinya, kwa nini huyu Sinya tusiongee naye? Sinya awe kama kijana wa nyumbani hapa. Akaniambia mimi, vipi Sinya sanaweza akawa kama kaka yako na mkaishi naye vizuri bila shida yoyote. Umeona, mimi nikawa nimenyamaza, sikumjibu kitu chochote. Basi akasema basi mimi Sinya nataka nije siku moja niongee naye, kwa sababu nimekaa naye hapa kwa muda ambao nimekaa naye hapa na magonjwa ambao wamepita hapa kwangu. Huyu kijana amekuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo mimi nimempenda na natamani tu aendelee kuishi hapa. Ni mimi nitampatia kama ni shamba la kulima basi nitampatia, kama msimu wa kulima ukifika, ng'ombe zipo hizo hapa, atakuwa na atulimia, atusaidia naye pia anajilimia. Mwisho wa siku akihitaji kuoa, mimi nitakuja kumuozesha tu kwa gharama zangu, ila nimempenda tu tuishi naye hapa kama kijana yetu, awe mmoja wa familia yetu. Mnaonaje? Basi aliyokuwa wa kwanza kuitikia, mimi sikuitikia kwa haraka haraka. Aliyokuwa wa kwanza kuitikia alikuwa ni mdogo wangu. Yule mdogo wangu wa kiume aliitikia, akasema, akaitikia akasema ni kweli bibi, itakuwa ni vizuri kama Sinya akiishi hapa, kwa sababu nimwangalie Sinya ni mtu ambaye hana maneno wala nini, yupo tu, yani yeye yuko bize bize zake, hata kama watu wanapokuwa wamekaa. Basi baada ya mtoto kujibu, mimi nilimwambia tu bibi, sio mbaya, ataishi tu, sababu hata mimi namuona so nanili ana tabia zake vile, hata kama ukimwagiza ana kuvunga vunga na nini, kwa hiyo ni sawa tu. Kwa hiyo akaniambia kwamba bibi ana mpango na wewe unanili uendelee kuishi hapa. Kwa hiyo vipi hilo swala akikuita au gusia, upo tayari? Mimi nikakaa nikafikiria, nikasema kwa kweli, sababu kulikuwa nilikuwa na mawasiliano na mtu, sasa sijajua kwamba huyo mtu ni vipi, anataka kunipa kazi gani au kuna mchongo gani anaotakiwa kunipa. Kwa hiyo nahitaji muda nifikirie kwanza, kwa sababu sikutegemea kwamba ninaweza nikaishi hapa baadaye pia nikaja nikapata nafasi ya kuishi kwa muda ninaotaka mimi. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza nitulie, baadaye kama akitokea kuniita akanidokezero, basi nitajua jinsi ya kuongea naye mimi kama mimi. Akasema basi sawa, hamna noma. Akawa ameondoka. Nimekaa hapo, maisha yakawa yameendelea kweli, kakakaa hapo kama siku mbili tatu, nikawa nimemaliza na nili yangu. Basi kama nimemaliza kama siku ya 4 ya 5 hivi, yule bibi akawa ameniita. Sasa hivyo niita akaniambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia Niko sawa. Nikamwambia vipi kutokana na matibabu, toka umeanza kupata matibabu mpaka umefika sasa hivi na tumekamilisha matibabu yako, sasa hivi unajisikiaje na ulivyokuwa na sasa hivi? Mimi nikamwambia kwa kweli hata kuna wakati mimi nilikuwa nikikaa nakuta yani najikuta yani na kuna vitu fulani hivi naviota, hata nikilala usiku naota vitu vya ajabu ajabu, lakini sasa hivi naona hivyo vitu sivioni kabisa na niko vizuri. Hata kuna wakati mwingine nilikuwa naamka na mwili nasikia yani una maumivu kana kwamba nilikuwa nafanya kazi usiku. Kwa hiyo sasa hivi hayo masuala kutoka nimeingia hapa na ukanirekebisha, kwa kweli kiufupi tu sasa hivi mimi niko vizuri. Ananiambia basi sawa, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Pia imekuwa na wepesi juu yako wewe, kwa sababu wewe ulipokuwa ulikuwa mbali sana, yani ulikuwa mbali sana kwa sababu tayari ulikuwa unaishi kwa mikono ya watu. Kwa hiyo wao walikuwa wana uwezo wa kuja kukuchukua na kupeleka sehemu yoyote ile wanaotaka wao kufanyeje, yani wanaweza tu kuamua leo yani ukaamua kuwabeba tu siku mzima. Kwa hiyo ndio maana sometimes ulikuwa ukiamka unakuta umechoka, yani hujielewelewi, yani muda mwingine yani upo upo tu. Kwa hiyo unapokuwa umeingia kwenye mazingira ya kichawi, kwa hiyo lazima utakuwa unatumika kwa namna unayotaka wao. Kwa hiyo baada ya wao kukutengeneza, unajua kabisa kuna kazi ambayo wewe utakuwa unawasaidia. Kwa hiyo ndio maana wakawa wamekutengeneza. Lakini kwa sasa hivi kwa vitu ambavyo nilivyoviona na ulivyokuwa navyo, kwa kweli ulikuwa mbali, ila tunashukuru tumeweza kupambana pia na mwili wako umekuwa ni mwepesi. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu, hilo limekuwa sawa. Lakini pia nilikuwa na wazo hapa moja, sijui kama utaweza kukubaliana nalo au sasa itakuwa ni juu yako wewe, kwa sababu maamuzi yatakuwa ni ya kwako wewe. Nikamwambia una jambo gani bibi? Akaniambia mimi bana nilipenda uendelee kuishi hapa, na hata kama ikitokea kazi umepata kazi ya kwenda kufanya, au kama utakuwa unahangaika na vibarua vidogo vidogo vya humu, basi sawa, ni wewe tu, kwa sababu mimi nimekupenda, na hapo unapoona sina kijana mkubwa, vijana wangu wakubwa nilikuwa na vijana watatu, wawili walipata ajali wakiwa huko huko, alishabaki mmoja, mmoja sasa hivi yuko huko nje, na kila nikimuita nyumbani aje nyumbani alishakataa. Kwa hiyo muda mwingine mpaka hata simu yake nazima. Kwa hiyo mpaka kuwasiliana naye, mpaka kupata namba zake, mpaka kuna science huwa na atumie kupata namba zake. Kwa hiyo naona kama vile ameshakuwa ni mtu wa huko na mji kama vile ameshaukataa, kwa sababu kutoka wananili kaka zake walifariki, huu ni mwaka wa 9 aliondoka, hajawahi kurudi hapa nyumbani, na kila ninapofanya namna ya hapa na pale anashindwa, ameshashindikana kabisa na kurudi. Nikamwambia haya. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia kwani hauwezi, sababu wewe una utaalamu, kwani hauwezi ukamfanyia ukamuita kwa madawa? Akasema unajua ipo hivi mjukuu wangu, kumfanyia dawa kunawezekana kumfanyia dawa, lakini haya madawa saa nyingine waga na madhara. Unaweza ukamuita mtu kwa madawa, huenda kuna shughuli zake anazifanya hivyo kutokana na maisha yake alivyoamua yeye mwenyewe kuishi yeye mwenyewe, kwa sababu nina imani ninapomwangalia mtoto wangu hakuna mtu mwingine kwamba labda mmemfanya aendelee kuishi huko au ni mtu wa huko huko tu asiwakumbuke nyumbani. Yaani nikimtazama ninaona ni uamuzi wake tu yeye mwenyewe, aliamua tu akaishi huko. Kwa hiyo kwa vile aliamua yeye mwenyewe na naona anapambana na maisha yake, kwa hiyo siwezi nikamuita. Unajua mazingira ya kumuita mtu na madawa inategemeana. Unaweza ukamuita akaja kweli akakaa ukamtengeneza mazingira yake. Sasa shida ikaja kwenye mizimu yake, sasa jinsi itakavyoipokea ile dawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta muda mwingine hata ukiangalia watu wengi ambao vijana wao walikuwa wamewakatalia nje, wamewaita madawa, wanakujaga wakifika mazingira yale mizimu inakataa kutokana na wao jinsi walivyo. Kwa hiyo wanabadilika, wanakuwa watu wa ajabu. Alikuwa ni mtu wana akili, unashangaa na kazi yake anapoteza hata uwezo wa kuendelea kufanya kazi hana. Bahati mbaya na bahati nzuri anaishia kwenye ulevi, yani anakuwa ni mtu wa ajabu ajabu ambaye haeleweki. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona kwamba bora nisimuite tu, kwa sababu nikiangalia ni yeye mwenyewe ndio aliyoamua. Kwa hiyo mimi nikamwacha tu, najua ipo siku atakuja tu kurudi siku moja. Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki kumuita na madawa. Usifikiri kwamba labda siwezi kuweza, naweza sana, isipokuwa sijajua sasa hilo dawa baada ya kufika hapa litamfikishaje. Umeona?
Akasema sawa. Nikamwambia mimi jinsi unavyoniona hapa ni sawa, kwa vile ulikuwa na mawazo ya kusema kwamba mimi niendelee kuishi hapa, sio mbaya. Sasa nitaendelea kuishi hapa pia sawa, nitakuwa kama kijana wa hapa. Kuna leo na kesho nitakuja, sababu mimi ni familia ya tayari unavyodai niwe kama familia ya hapa. Lakini na wewe pia kumbuka kuna familia yako ambayo ni ya kwako binafsi. Alafu mimi nitakuwa nimeendelea kukaa hapa leo na kesho inakuja kuweje, alafu isitoshe nakuwa tu labda nafanya kazi za nyumbani na nini. Akanambia hapana, sijamaanisha hivyo kwamba wewe kwamba eti utakuwa unafanya kazi zangu, kwa sababu ukiangalia maisha ya kijijini hapa jinsi tunavyoishi sisi ni wakulima pamoja pia na ufugaji. Kwa hiyo tunapokuwa tumeishi hapa, kwa hiyo tunategemea sana ufugaji pamoja na kilimo. Kwa vile ni hivyo, mimi nimetoa kuna na shamba la hekari 5 ambalo huwaga nalima mahindi, nalima mtama, pia nalima na ulezi. Pia uga huwa nalima na ufuta. Kwa hiyo nalima mazao mbalimbali. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa ile shamba nikawa nimetoa kwamba nikupatie wewe, wakati huo utakuwepo hapo unanisaidia na mimi, kwa sababu kuna kazi naziona unaweza kuwa unanisaidia. Wakati huo unakuwepo hapo unaweza kuwa unalima hilo shamba. Ipo siku najua Mwenyezi Mungu atakuja kukubariki unapovuna, utakapo Mwenyezi Mungu amekubariki umevuna, basi una uwezo wa kubadilisha kile chakula ukakileta kwenye mifugo, au una uwezo wa kubadilisha kile chakula ukaona wewe mwenyewe unafanya biashara gani au unawekeza nini. Kwa hiyo mimi niliona kwamba nikupatie kwanza hilo shamba, alafu baada ya kulima tutaangalia wewe mwenyewe utafanyaje, kwa sababu vitendea kazi vyote mimi ninavyo hapa, ng'ombe za kulimia ninazo, jembe pia lipo, kwa hiyo na watu pia wakuswaga wapo, kwa hiyo hamna shida yoyote. Kwa hiyo ukiungana nao na imani, kama utakuwa ni mtu mwenye akili na uchungu wa maisha, basi na imani utasaidika kupitia hivyo. Mimi nikamwambia sio mbaya, kwa sababu nikamwambia mimi kwenye upande wa kulima sio mzoefu sana, sina uzoefu sana. Akaniambia sawa, huna uzoefu kwa sababu kilimo kama kilimo cha, akaniambia kilimo kama kilimo cha mahindi ni kilimo ambacho kina uwezo wa kulimwa na mtu yoyote ule, kwa sababu chenyewe hakina muda kwamba labda unaweza ukalima ukawepo kila siku upo. Ni tofauti na kilimo kingine kama kwa mfano kama mpunga, umeona, au alizeti. Kwa hiyo vinatofautiana, kwa sababu ukishalima mahindi ukishamaliza kupalilia, basi wewe unasubiri tu ni kuomba mvua inyeshe, unasubiri mavuno, hakuna cha kuwinda wala nini. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kidogo kina uwepesi, hata kama wewe ni mchovu na uwezo wa kulima, kama utaona heka 5 ni nyingi, basi unaweza ukalima hata 2 au 3 zikakusaidia. Basi nikasema basi sawa, hakuna shida, mimi ngoja nitakupatia jibu, kwa sababu kuna sehemu nilitaka nielekee kwanza. Sasa kwa vile umenipatia hilo wazo, sababu mimi sikuwa na wazo la kuendelea kukaa hapa, kwa hiyo nipatie muda nitaongea na wewe. Basi akasema sawa, hamna shida, lakini ni wewe mwenyewe sasa, lakini mimi sikulazimishi. Mimi sikulazimishi, ni wewe mwenyewe utaona kwamba kama utaona hicho kitu kina manufaa juu yako, sawa, utaendelea kukaa, utafanya. Ukiona pia hakina maana, yote pia ni maamuzi. Kwa hiyo mimi sina sehemu yoyote ya kukubana na wala hata sikulazimishi. Mimi kwa sababu nimeishi na wewe kwa muda mfupi huu niliokuona, nikaona kabisa unafaa kuishi na mimi. Yaani umekuwa tofauti na vijana wengi waliopita hapa kupata matibabu. Namba sawa, hamna shida bibi, hata usijali. Basi nikaepo tu nimekaa kaa hapo. Baadaye nikaambia bibi, mimi nataka nikatembee center. Akasema ah, unataka kwenda center? Si yeye. Akasema sawa. Ilikuwa kama kuna saa 4 hivi saa 5 mchana. Basi nikawa nimeondoka. Nikamwambia bibi, nataka niende zangu center. Akasema ah, unaenda center? Ah, wewe kama unaenda center ni wewe, si tupo. Basi nikawa nimeondoka. Fika center pale nilikuwa nimeingia zangu maeneo yangu ya kijiweni. Basi nikawa nimewacheki wauni wangu pale na nini, mwatafuta tafuta wakawa hawajaonekana. Akasema basi kwani nisikilizie tu hapa, najua hapa siwezi kumaliza kama nusu saa hivi hajatokea muuni wangu hata mmoja. Basi nikawa nimetulia pale. Wakati nimetulia simu ikaita. Kucheki namba ni ya Stella. Akaniambia SINYA vipi? Nikamwambia fresh, uko wapi?
Nikaambia mimi nipo bado Majungu. Akasema hapa Majungu. Akasema sasa naona wewe umeshindikana kuja, basi mimi naomba nije huko wewe ulipo, sababu nina maongezi na wewe. Akasema akamwambia wewe kama unaweza kuja wewe njoo, uzuri nimeshatoka maeneo ya kijijini kule, niko hapa center, wewe njoo tu utanikuta hapa center. Maana kutoka pale na hata kuja paka pale nilipo ni takriban kama masaa 2.5 kwa gari. Basi akasema mimi subiri gari, ngoja niangalie hapa boda inilete. Kipindi hicho boda zilikuwa ni adimu sana za kutafuta, kwa sababu kipindi hicho sana ambacho kilikuwa kinatumika kule pande hizi kilikuwa ni baskeli ndio zilikuwa zinatumika sana. Kwa hiyo boda zilikuwa ni za kusubiri sana. Mtu unaweza ukampigia simu saa 2 akaja kuja saa 5 au saa 6. Akasema ngoja niwasiliane na boda, kama atakuwa jirani hapa basi anilete, kama itashindikana basi mimi itabidi nije na gari. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Basi nimekaa hapa, amekata simu. Alivyokata simu kama dakika 2 akapiga sema, akaniambia ni kwa bahati nzuri boda nimeshapata, kwa hiyo ndo naanza safari. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Mimi nikawepo niko pale center nimesikilizia. Baadaye niko pale akaja akatokea yule mzee alionipeleka kwa yule bibi kupata matibabu, alioniambia kwamba bana, mimi naomba nikusaidie kwa sababu huyu mzee bana, ipo siku tu atakuja kufanyia vitu vya ajabu sana, kuja kushtuka na uwezo ukamkimbia. Akaamua nisaidie. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda hatujaonana naye kwa sababu mimi niliendelea na mambo mengine, alafu huku center nikawa siji mara kwa mara, na nikifika center sichukui muda sana, nikuja tu nachukua vitu ambavyo nimeagizwa na narudi zangu nyumbani, kwa sababu nilikuwa sio mtembezi sana. Basi siku nimekutana naye, kaambia mzee vipi? Salama, shikamoo, marahaba, habari yako? Salama. Mbona siku hizi umepotea sana? Nikamwambia mzee, si unajua majukumu, hata na sehemu yenyewe niliyopo nipo kwenye mji wa mtu, kwa hiyo sio kujiachia sana na nini, kwa hiyo kuna sehemu nashika break na niko pale sasa hivi. Hizo siku za nyuma zilikuwa ni siku za mavuno, kwa hiyo nilikuwa nasaidia saidia kidogo pale watu. Ndio hivyo, unajua ndio maisha ya kijijini. Unapokaa kijijini kwenye sana kwenye unapokuwa unaishi kwenye mji wa mtu na huo wanapenda, kwa mfano umekaa watu wanafanya kazi na pia unaenda kuwasaidia hapo wanakupenda, na imani hapo utakuwa umependwa sana kwenye mji kama kweli umewafanyia hiyo kazi. Kaambia mimi nimewafanyia kazi, yani kazi zote walizokuwa nahitaji kufanyiwa kama wakinishirikisha basi mimi nilikuwa nafanya. Basi mzee akanipiga story pale, tubadilishana story za hapa na pale. Nikamwambia sasa mzee nini unajua? Nikamwambia una chochote nikamuuliza una kianzio? Akasema sasa kianzio tata mimi nakitoa wapi wakati huo wenyewe unajua kabisa maisha ya kijijini huko tunategemea mnada, mnada ukiwepo ndio tunakuwa kidogo tunapata vihela vya matumizi kidogo, lakini baada ya mnada ukishapita basi inakuwa ndo kama hivyo. Nikamwambia basi mzee, hapa na kama ka 3500 hivi, hebu tuende basi tukapumzike pale ambapo waga tunakaaga. Tukafunga safari moja kwa moja mpaka kwa yule mama. Kafika pale kamwagiza mzee vichupa viwili. Basi umekaa. Wakati umekaa hapo simu ikaita. Kucheki namba ni Astera. Uko wapi? Nikamwambia mimi niko center. Akaniambia mimi mwenyewe mbona niko center. Kaambia ulizia hapo kwa Mama Maro, mwambie ulizia mtu yoyote hapo hivi kwa Mama Maro ni wapi anakuleta, kwa sababu ni jirani, ni kama dakika moja tu kwa pikipiki hapo umeshafika. Kaambia haya. Ambia basi huyu bwana anataka kurudi. Nikamwambia wewe mwambie akufikishe kabisa ndo urudi, au kama unaweza kutembea kwa mguu ni kama dakika 5. Akasema basi ngoja nimwambie anisogeze kabisa. Akawa amekata simu kama dakika 3 hivi akawa ameshafika. Basi baadaye amekaa pale akamwambia vipi, mbona uko mazingira haya? Nikamwambia mazingira haya. Akaniambia na wewe unakunywa gongo? Nikamwambia hamna, mimi sinywi gongo. Sasa kama unywi gongo mbona upo kuna mazingira haya? Nikasema najua haya mazingira kwa mara ya kwanza nilipofika hapa, haya mazingira ndio yalionisababisha mimi nikakutana na mtu alionipatia msaada aliyosababisha mpaka leo naendelea kuishi mazingira haya. Kwa hiyo ninayapenda, ndio maana hata kama situmii vitu ambavyo viko hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo natumia, kwa hiyo vinapatikana mazingira haya. Kwa hiyo mimi kukaa na hawa wanaotumia vya kwao na mimi natumia vya kwangu sio mbaya. Kanambia angalia, unajua vijana wa kijijini walishabobea kwenye pombe, wanakunywa sana pombe. Yaani unaweza kukuta kijana anafanana na mzee, yani ishakunywa pombe afu hawana galika la kukaa. Sasa wewe mzee umekaaje naye? Na wewe umeshakuwa kama hawa. Nikamwambia hamna, mimi sita kama hawa, kwa sababu Ukitaka kuangalia siku na nili mazingira ambayo nimekutana na huyo mzee na mazingira yanasababisha mimi niendelee kukaa naye, hata kama atakuwa naonekana ni mzee, mimi ni mtoto. Sawa, ni kama ni mtoto wake, hata kama anakaa kwenye vitu vyake. Na hapa tu sema umetukuta hatujagawanyika vitengo, umetukuta bado tukiwa tuna maongezi, kwa sababu baada ya hapo yeye ataenda kukaa sehemu yake na mimi naye pia nitaenda sehemu yangu, kwa sababu tunatumia vitu viwili tofauti. Basi baadaye pale akaniambia, unaweza tukakaa pembeni ni na maongezi na wewe kidogo, maana sina muda sana huku, nadhani ikizidi sana ni kama lisali moja. Akasema basi sawa, hamna shida. Akamwambia mzee, rafiki yangu amenitembelea hapa, hebu ngoja nikae naye chemba hapa kidogo niseme naye, basi uende fanyaga kuendelea. Nikasema basi sawa, hamna shida. Tukakaa pale, kuna duka pale soda, akaniambia agiza soda, akaniambia soda anywe. Nikasema sasa unatumia nini? Akasema mimi labda maji. Basi nikamwita dogo pale alikuwepo pale, nikamwagiza maji, akaenda akaleta maji. Tukaendelea kuzungumza. Sasa nikamuuliza mbona unakuwa unanipigia simu dere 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 dere, ukaniambia una shida na mimi, una shida na mimi, kuna kitu unachotaka kuniambia kilikuwa ni nini? Akaniambia mambo ni mengi, ila isipokuwa kwa sababu kwa mazingira ambayo wewe ulikuja kufikia na kazi ulizofanya na mpaka sasa hivi mazingira uliopo. Kwa hiyo mimi nilikupenda na ilipelekea, yani nimekuona kama vile mdogo wangu, ndugu yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilihitaji nikupatie msaada angalau ni uweze kidogo kufanya kazi, uweze kujikimu maisha yako, mwisho ya siku uone unafanya nini. Nikaambia itakuwa vizuri. Akaniuliza kwani wewe unafanya kazi, wewe unafanya kazi gani? Wewe unapendelea kufanya kazi gani? Uenda huko nyuma ulikuwa unajishughulisha na nini? Mimi nikamwambia mimi kiukweli mimi nafanya kazi yoyote, kwa sababu ukiangalia hata elimu yenyewe nilionayo da ni elimu la saba. Sasa la saba ndugu yangu, hata kama kuna nanili, hata kama kuna kazi inatokea unafanya kazi gani? Kwa hiyo mimi nafanya kazi yoyote ili mradi tu niweze kupata chochote kitu. Sema akasema sasa kuna nafasi ya ulinzi, kuna kampuni moja inaajiri vijana pale, kwa hiyo kuna nafasi zimetoka, na mimi kuna jamaa yangu yuko pale, kuna kijana, kuna vijana kama watatu waliniambia niwatafutie nafasi pale, lakini baada ya vijana watatu mmoja alipata shida, hakuweza kufika kuja kufanyiwa interview. Kwa hiyo tukawa tumemuombea, lakini baada ya kumuombea siku, lakini siku zimeenda hajatokea. Mwisho wa siku amepiga simu kwamba yeye hataweza kuendelea na hiyo kazi, tayari kuna issue nyingine amepata anaenda kufanya. Kwa hiyo nikaona kwa vile wewe uko huku na huna kazi, nikaona bora ni nanili ni kuunge pale, hata kama kazi ni ya ulinzi ni ngumu, ina changamoto za hapa na pale, lakini ni bora kuliko kuendelea kukaa tu hivyo hivyo bila kazi. Nikamwambia ni sawa. Akaniuliza kwamba kwa hiyo wewe upo tayari? Mimi nikamwambia nipo tayari. Akaniambia akaniuliza kwamba vipi, ulishawahi kupitia mgambo? Nikasema kwamba hamna, mimi sijawahi kupitia. Akasema basi so case. Umeona? Akasema kwamba so case. Basi sawa, kuna issue fulani, kwa sababu mimi yule rafiki yangu ni mtu mkubwa, kwa hiyo hata kama mimi kwa hiyo hata kama kupiga lazima tu mtaenda. Kwa hiyo lazima kwanza muende kwanza kwenye interview. Mkitoka kwa interview mtaenda mazoezini, mkimaliza mkisha move ndio mnakuja sasa kuajiriwa moja kwa moja, mnaendelea na maisha yenu. Nikasema basi sawa, hamna shida. Basi hivyo ndokezee hivyo, mimi nikamuuliza kwani mshahara shilingi ngapi? Akaniambia kwamba mshahara wa kuanzia ni 130,000. Mshahara wa kuanzia 130,000. Nikaambia 130,000. Nikamuuliza 130,000 hiyo unaichukua nzima kama nzima au unaifanyaje? Akasema kwanza, nikamuuliza kwa sababu mimi hapo nilipo sasa umenitafutia kazi ya kampuni hiyo, sawa, vipi ninaishi ni kuna nyumba za kampuni mtu mnaishi au unajitegemea tu wewe mwenyewe mtaani? Akasema kwamba unajitegemea tu mtaani. Nikamwambia vipi hela ya kuanzia ya kukizi, hela kuanzia kujipanga wanatoa?
Akasema kwamba wanatoa ya kuanzia kujipanga 50,000. Akasema haya, akasema basi sawa, hamna shida yoyote. Anaambia lakini katika 130,000 hiyo ambayo wanatoa ni kwamba kuna bima sijui ya nini ya sijui ya ukiugua ukipata ajali ukifanya nini wanakata. Umeona haya, na kuna sijui kampuni ya nini sijui HFF ananiambia sijui kampuni gani ilisemaga leo wanakata mpaka kuja kuupokea ule mshahara, unapokea mshahara shilingi 95,000.